Hatima ya mvutano kuhusu uhalali wa kesi ya jinai inayomkabili mwanasiasa mkongwe Dr. Wilbrod Slaa itajulikana Jumatatu Januari 28 mwaka 2025 Mahakama Kuu itakapotoa uamuzi wa maombi ya mapitio alilofungua mahakamani hapo. Mahakama hiyo imepanga kutoa uamuzi huo Jumatatu baada ya kukamilisha usikilizwaji wa shauri hilo Ijumaa Januari 24 mwaka 2025 mbele ya Jaji Arnold Kilekino. Dr. Slaa aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anakabiliwa na kesi ya jinai katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dar es Salaam akidaiwa kuchapisha taarifa za uongo katika mtandao wa kijamii kinyume cha sheria ya makosa ya mtandao. Mgombea huyo wa urais mwaka 2010 alipandishwa kizimbani mahakamani hapo na kusomewa shtaka hilo Januari 10 akidaiwa kutenda kosa hilo Januari 9, 2025 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, kupitia jopo la mawakili wake amefungua mashauri mawili ya maombi ya jinai Mahakama Kuu chini ya hati ya dharura akihoji uhalali wa shtaka linalomkabili katika mahakama ya Kisutu. Katika shauri hilo la maombi ya jinai namba 1688/2025, Dr. Slaa anaiomba mahakama iitishe kumbukumbu mwenendo wa kesi ya msingi kujiridhisha na usahihi, uhalali, utaratibu wa hoja zozote au amri iliyorekodiwa au kutolewa na mahakama hiyo mwenendo huo. Shauri hilo liliungwa mkono na kiapo cha binti yake Dr. Slaa, Emeliana Wilbrod Slaa, akieleza kuwa upelelezi wa kesi ya msingi unaomkabili mwombaji Dr. Slaa haujakamilika na kwamba anaendelea kupata hasara ya kukosa uhuru wake kwa kiwango kisichoweza kufidiwa. Wakati wa usikilizwaji wa shauri hilo, wakili Peter Madeleka ameieleza mahakama kuwa kesi inayomkabili Dr. Slaa ni batili kwa kuwa imefunguliwa kabla ya upelelezi kukamilika kinyume cha matakwa ya sheria. Amesema kuwa kifungu cha 131A cha sheria ya makosa ya jinai kama ilivyorekebishwa mwaka 2022 kimepiga marufuku mashauri kupelekwa mahakamani kabla ya upelelezi kukamilika isipokuwa kwa makosa makubwa. Amebainisha kuwa shtaka linalomkabili mteja wao halimo katika makosa makubwa yaliyotajwa chini ya kifungu kidogo cha 4 cha sheria hiyo. Wakili Madeleka amedai katika kufungua kesi hiyo, mkurugenzi wa mashtaka DPP amekiuka matakwa ya katiba inayomtaka kufungua mashtaka kwa nia ya kutenda haki na kwamba kinyume chake ni kumkomoa mtu. Amedai kuwa mahakama ikiwa chombo cha kutoa haki chini ya ibara 107A ya katiba isingetarajiwa mteja wao kuwa mahakamani mpaka sasa na kwamba kesi hiyo kuendelea kuwepo ni maelekezo ya kumtesa. Wakili Madeleka amedai kuwa hati yoyote ya mashtaka inayoingizwa mahakamani kinyume cha sheria maana yake haibainishi mashtaka na chini ya kifungu cha 129 hakimu ana mamlaka ya kuikana.